Kwanza kabisa ni wazi kwamba washabiki wanaelewa pale ambapo inatokea timu inayoshika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi inakwenda kupambana na bingwa mtetezi ambaye hajapata matokeo katika mechi za karibuni. Obviously unakuwa ni mchezo wa kipekee sana. Kwenye uwanja wa mazoezi ni mchezo wa aina nyingine ambao sisi hatuufahamu kwa sababu hatukuwepo huko. Ni wakati wako sasa kuwaeleza washabiki wa soka, washabiki wa ligi kuu ya NBC vile ambavyo mchezo huu unakwenda kuwa kutokana na vile ambavyo nyie mmejiandaa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu nani kiongozi. Mimi naitwa Shabani Kazumba, ni assistant coach Tanzania Prison. Kifupi nimekuja katika kuwapa taarifa ndugu zangu waandishi na kupata kutoa ujumbe kwa washabiki wa timu zote mbili, ikiwa timu yangu ya Tanzania Prison na timu ya Simba. Kifupi kwamba kesho mchezo wetu utafanyika saa 1 usiku, lakini na imani kubwa kwamba sisi Tanzania Prison tumetoka kushinda mchezo wa mwisho wa Azam Federation na kupoteza michezo mingi katika ligi. Na ukiangalia msimamo timu yetu iko ya mwisho, lakini haijalishi kwa sababu timu ziko 16 na naamini timu zote katika ligi kuu ni bora, inayoongoza na iliyokuwa ya mwisho. Kwa hiyo anayepanga karata zake vizuri na imani kwamba atashinda mchezo wa kesho. Mimi na imani Simba nakutana na timu kubwa, timu ambayo ni mabingwa wa nchi, lakini msimu uliopita mimi nimechukua ubingwa, nimechukua pointi 4, lakini haijalishi kwamba kwa sababu vitu vile vile vishapita. Kwa hiyo naangalia sasa hivi ni kitu kinachokuja mbeleni. Kesho saa 1 usiku nikutane na mabingwa, kwa sababu bado ni mabingwa. Huwezi kusema kwamba timu inaongoza ikawa bingwa. Simba naimheshimu bingwa mara 4. Kwa hiyo naingia kwa tahadhari zote katika uwanja wa Mkapa. Najua kabisa Simba ni timu ambayo inanisumbuaga, lakini mwisho wa siku lazima niseme ukweli, niko nafasi ya mwisho na mimi nahitaji pointi. Simba na yenyewe inahitaji kwenda kupanda juu, kwenda kuikuta timu inaongoza ligi. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri. Mimi na imani na wachezaji wangu ambao wote wako vizuri kiafya baada ya kutoka kushinda mchezo wa FA. Na imani kesho saa 1 tutapambana kupata matokeo.
Asante mwalimu kwa maelezo mazuri na
imani kwamba pamoja umeniuliza kwa shida ni nini? Shida katika timu hamna. Matokeo ya mpira yako matatu, kuna kushinda, kuna ni kushinda, kutoa draw na kufungwa. Sisi tumepata matokeo mawili katika ligi, michezo miwili. Tumefungwa na KMC 2-0, tumefungwa na Azam 4-0. Ni matokeo ya kuhuzunisha kwa washabiki wa Prison, kwa viongozi wa Prison, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe. Unajua mchezaji akipata challenge ya kufungwa ndo anapata akili zaidi ya kujua kitu gani kinakuja mbeleni mwake. Tumetoka kushinda nakwambia dhidi ya Rhino, timu ya ligi ya pili ambayo inashika nafasi ya pili katika ligi yao. Ni timu ambayo ya jeshi kama tulivyokuwa sisi, tuna sifa wote wa kusomea mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo tulikutana na timu ambayo tulijua kabisa mpira unageuka unakuwa ni mapambano ya kiaskari. Tulishinda kwa penalti na Simba huko akashinda dhidi ya ndugu zao wa Dar es Salaam Dar City kwa goli 6. Bahati nzuri tuliwasoma Simba katika mchezo ule, tumeona faida ya Simba na udhaifu wao. Kwa hiyo sisi tumeangalia kitu gani ambacho tutaingia target yetu ambayo tutaingia kuangalia tupate vipi pointi kutoka kwa Simba. Hiyo ndio target yetu kwamba walicheza Simba wakashinda 6, sisi tukashinda kwa penalti. Haijalishi wote tumevuka Azam Federation, hatua nyingine inayokuja, lakini sasa hivi tunachoangalia kesho usiku ni mpambano ambao wa kutafuta mtu ambaye yuko nafasi ya 16 na mtu ambaye yuko nafasi ya pili juu. Kwa hiyo Simba anatafuta pointi kwenda juu zaidi na sisi tunatafuta pointi ambazo ukipata pointi zile tatu ina maana unatoka nafasi ya 16 unakwenda nafasi ya 11 au ya 10. Kwa hiyo ni mpambano mmoja mzuri. Kwa hiyo mwenye kuchanga karata zake vizuri, kocha alijipanga, kocha wetu mkuu Patrick Odhiambo, mimi na imani naye kama mimi mwenyewe nilivyo kama kocha msaidizi na benchi lote la ufundi na wachezaji wetu, morali iko juu. Mimi najua kabisa Simba ni timu bora katika timu za ligi kuu na waheshimu kwa sababu huwezi kusema Simba sio timu bora. Timu ya Simba ni bora, ndio maana wamechukua ubingwa mara 4. Na imani bado ligi inaendelea, tunakutana na timu bora ambao bado inapambania ubingwa. Kuitoa katika ubingwa Simba siwezi kuitoa. Simba ni timu bora, nakutana na timu bora na mimi naenda kuonyesha ubora wangu katika uwanja wa Mkapa.
Asante mwalimu. Swali la